Vitani anahitaji silaha. Hakuna vita isiyohitaji silaha. Lazima uwe nazo silaha za kusimama nazo vitani. Sasa vita ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, vita ya kushughulikia maisha yetu, vita ya kutoka kwenye matatizo yetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam silaha ya kuitumia ameitaja, na ndiyo darsa ya leo. Anasema adduau silahul mu'mini, dua ndiyo silaha ya Muislamu. Muislamu hatakiwi kushindwa vita. Muislamu anashindwaje vita na silaha anayo? Waislamu wenzangu, tatizo la Waislamu wa miaka hii 80% ni wavivu. Waislamu wa hizi zama wamepata matatizo na mtihani wa uvivu. Mtanisamehe, mimi hii ndo tabia yangu. Sipendi wakati wa kuambiana maneno ya msingi tukaanza kuingiza kubembelezana au kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Ikifika wakati wa kusema kweli, ni vizuri tukaambiana ukweli. Na ukweli ni kwamba Waislamu 80% za maizi wavivu wakubwa, tena wavivu wa kuyafanya mambo ambayo kwa hakika wakiyafanya wamefanikiwa. Yale mambo waliopewa na Mola wao, mambo walioelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu ni wavivu. Hebu turudini katika manhaji ya sawasawa, tuache uvivu. Kwa mfano, tutoe mfano. Kuna dua katika Qur'ani, na dua hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiita Ismullahi al-A'zam. Ismullahi al-A'zamu ndilo jina tukufu zaidi la Mungu. Hiyo dua Mtume kaiita ndiyo jina takatifu kuliko yote katika majina ya Mwenyezi Mungu. Dua hiyo, dua yenyewe anasema Mtume, huwa al-ismu al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta. Akimuomba Mungu kwa dua hiyo, Muislamu akamwita Mungu kwa jina hilo, basi Mungu huwa anaitika. Na akimuomba Mungu kwa jina hilo, basi Mwenyezi Mungu anajibu. Jina gani? Duau dhinnuni, ni dua ya mwenye nuni. Duau dhinnun ni dua ya Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam. Katika hii dunia aliwahi kuishi mtume anaitwa Yunusu ibni Matta, nabiyu min Nainawa. Huyu mtume sitaki kueleza kisa chake, lakini aliwalingania watu wake na wakakataa. Walipokataa akawaahidi ya kwamba itashuka kwao adhabu, na adhabu itakuja baada ya siku tatu. Zama hizo ilikuwa mtu ukisema uongo na ikathibitika umesema uongo, adhabu yako ni kutiwa baharini, na kwa lugha nyingine adhabu yako ni kifo. Zama hizo adhabu ya muongo ni kifo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Unaonaje hadi leo ingekuwa adhabu ya msema uongo ni kuuliwa, tungekuwepo watu wangapi msikitini hivi sasa? Yani lau kama ingekuwa hivi, ukisema uongo ikathibitika umesema uongo, wewe adhabu yako ni kufa, na adhabu hizo zikawa zinatekelezwa, angekuwepo nani humu msikitini saa hizi? Kwa sababu sasa hivi katika kila watu 100 wasema kweli watatu, katika kila watu 100 wasema kweli watatu au wanne, 90 waongo. Yani sie tumekuwa waongo wakubwa, na kwamba imefika mahala kana kwamba njia ya uhakika ya mtu kufanya maisha yake ni kusema uongo. We kila ukitembea unakutana na watu waongo. Yunus amewaahidi kaumu yake kwamba adhabu itakuja baada ya siku tatu. Wakamwambia tunasubiri adhabu. Baada ya siku tatu adhabu haijaja ile aliyoahidi. Yunus akahakikisha atauliwa, akaamua kukimbia. Amekimbia Yunus akenda kuingia kwenye jahazi. Jahazi linasafiri, yeye anakimbia.
Jahazi likafika katikati ya bahari likasimama, haliwezi kwenda tena. Faqala almallahuna, mabaharia wakasema, inna fi hadhihi safinati abdan abika, umu jahazini kuna mtumwa anamkimbia bwana wake. Kawaida mkisafiri jahazini siku hizo, jahazi ikigoma kwenda katikati ya maji, hiyo ni ishara kwamba kuna mtumwa mtoro anamkimbia bwana wake. Nani mtumwa umu jahazini? Ikapigwa kura, anatafutwa mtumwa ni nani? Kura ilivyopigwa, Mwenyezi Mungu anasema fasahama ahlu safina fakana minal mudhadhin. Kura ikapigwa jahazini, na ile kura ikamwangukia Nabiullahi Yunus kwamba yeye ndiyo mtoro, na kweli ni mtoro, anakimbia kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawakimbia watu wake. Alipofahamika kuwa yeye ndiyo mtumwa, akakamatwa Nabiullahi Yunus akatupwa kwenye bahari. Alipofika baharini, alikuja samaki. Jaa alhutu, amekuja samaki, wabtalaahu, akammeza Yunus. Yunus akaingia kwenye tumbo la samaki. Alipoingia tumboni akaanza kuishi humo, lakini akayashika maneno, ndiyo nayasema hapa na Waislamu wanayajua, na maneno hayo ndiyo usalama, na hawayatumii. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa uvivu. Mule tumboni amesemaje? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Waislamu, emsemeni hayo maneno,
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
semeni kwa sauti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afurahi. Semeni na mimi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yunus aliishi kwenye tumbo la samaki siku tatu. Siku tatu yupo kwenye viza vitatu. Yumo kwenye kiza cha usiku, maana usiku ulikuwa unaingia kwenye kiza cha usiku. Kiza cha pili yumo kwenye tumbo la samaki, umo tumboni pia kuna kiza. Kiza cha tatu ni cha bahari, usiku unamuijia ni kiza, ndani ya tumbo kiza, na baharini pia kiza. Siku tatu. Mwenyezi Mungu ametuambia sisi, walaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Yunus asingekuwa ni miongoni mwa wanaofanya tasbih, asingekuwa ni miongoni mwa wanaonitaja, angeishi kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Asingetoka mule tumboni, angetoka siku ya Kiyama. Lakini alitolewa baada ya siku ya tatu kwa sababu alikuwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utajo wake ndiyo dua kubwa ya kutumia. Ndugu Waislamu, ukisoma katika sura ya 21 Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ndiyo maneno aliyosema Allah. Anasema fastajabna lahu, fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi. Shika maneno ya mwisho yapigie mstari. Anasema wakadhalika nunjil mu'minin. Yunus aliposema maneno hayo, Allah anasema fastajabna lahu, tukamuitika. Haya ni maneno ambayo ukiyasema Mungu anakuitika. Anasema tulimuitikia Yunus maneno yale, wanajainahu minal ghammi, na tukamuokoa kwenye huzuni, tukamuokoa kwenye mkondo wa maji. Sasa kama tulivyomuokoa Yunus kwenye tatizo lake, wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo ndivyo tutakavyowaokoa Waislamu. Muislamu unaokoka kwenye matatizo ukisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wallahi hatusemi haya maneno. Nani katukataza? Nani katuzuia? Alkasalu ni uvivu. Muislamu ashatoka kwenye tarawih hapa, ana matatizo chungu mzima, Yaliyomuandama, hana nyumba ya kukaa kapanga, na kodi ni kubwa, anadaiwa kodi ya nyumba, ana watoto wanasoma shule Muislamu, ada zinamshinda, ana madeni mtaani anadaiwa, pengine yeye pia ana maradhi, maradhi yashamuandama, pengine Muislamu huyu ana mgogoro wa hali ya juu na mke wake, ndani ya nyumba yake hakuna amani, kadha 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 matatizo. Akitoka kwenye tarawih akirudi nyumbani anawasha TV. Stendi ya kwanza ni kwenye TV. Anakamata remote, akiiwasha TV yake, basi ziko stesheni za Kiislamu angalau afungue zile station TV ambazo zinakuwa zinahusiana na mambo ya Allah. Hafungui, anafungua michezo ya filamu ya wale wasanii, badala ya kukaa akafanya mambo na Mungu. Ramadhani ndo hii kipindi ambacho dua zinajibiwa, anafungua TV, anaanza kumwangalia Kanumba, anaanza kumwangalia Joti, na wataja majina maksudi. Muislamu Ramadhani anamtizama Kanumba, anamwangalia Joti, anamwangalia nani, yani hao ndiyo kijipumzisho chake anachojipumzisha. Kumbe engekaa kitako akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, matatizo yake ingetatuliwa, lakini hafanyi. Idadi haikuwekwa idadi maalumu ya kufanya, isipokuwa ushauri wangu, kila ukifanya mara nyingi zaidi ndiyo bora zaidi, kwa sababu ni kitendo cha kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumbembeleza Mungu Muislamu afanye sana. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu Sheikh Saimu, angalau usiku mmoja, usiku usimalizike, angalau kwa uchache umesema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, japo mara 100. Wallahi utakuja kunishukuru. Wallahu a'lam. Naam. Ayuha al-ikhwa, ittafaqa ulamauna al-ajilla ala anna surata al-waqi'a dawaun lidaf'i madhallati al-maskana, dawaun lidaf'i al-fakri. Wanachuoni wa dunia nzima hii wamekubaliana kwamba kuisoma suratul Waqia, Waislamu kwenye Qur'ani iko sura, ni sura ya 56. Ukianza kuhesabu sura za Qur'ani, hii ni sura nambari 56, inaitwa Suratu Alwaqia. Wanachuoni wote wanakubaliana anayesoma Suratul Waqia akaing'ang'ania, akaikumbatia, akawa haiwachii, umaskini utaondoka bila khiari. Umaskini hakainao mtu huyo. Hauwezi kuwa maskini kama unakumbatia Suratul Waqia. Na Suratul Waqia iko msafuni. Waislamu, na kuhakikishieni, kuna mtu toka Ramadhani imeingia hajasoma Waqia hata moja, na ndiyo sura ya kuondoa ufakiri. Hasomi mtu Waqia, bali sio Ramadhani. Yuko mtu hapa ukimuuliza mara ya mwisho lini umewahi kusoma Suratul Waqia, tena kwa nia hasa nasoma Waqia ili ufakiri uondoke, mara ya mwisho umesoma lini Muislamu? Lakini ukiulizwa mara ya mwisho umesoma lini message kwenye WhatsApp, utaniambia sasa hivi dakika 10 zilizopita nimesoma. Mara ya mwisho lini umeingia Facebook, utaniambia hata nusu saa haijaisha. Mara ya mwisho lini umeingia Twitter, wallahi hakuna muhla. Humo ndimo unamoishi humo, ambamo hupati manufaa yoyote. Maisha ya kwenye mawasapu, maisha ya kwenye mitandao ya jamii, subhanallah, huambulii kitu siwa dhiaul awqati majanan, unaupoteza muda wako bure. Mtume kasema adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya Muislamu. Muislamu silaha yake ni dua. Sasa mabwana watu